Amon Kaya, asante sana. E bwana, mwanafamilia wa Clouds 360, kama kawaida timu ya taifa Clouds 360 imekwisha anza shughuli zake kama kawaida. Ulikuwepo shughuli za kitaifa kwa namna moja au nyingine, na timu nzima imetimia, niseme hivyo. Timu yetu leo, namba 1 golikipa anacheza Nurdin Kabwanga, namba 2 anacheza Shagile, namba 3 amechukua Tamim Adam, namba 4 pale anasimama Sam Sasali. Nitasimama naye mimi namba 5. Namba 6 atakaa PJ Kiungo muongo muongo, anachukua huku anapiga kule. Namba 7 atakaa Kija kaa goli hapana. Namba 7 atakaa kipa. Namba 8 leo atasimama dada yetu Leila. Yeye atakuwa anachukua mali chini anapeleka juu. Unaona bwana, juu kule namba 9 atasimama striker mmoja mrefu amepanda. Tukumbushe kidogo.
Anaitwa Mwaya.
Yeye atakuwa amesimama juu, lakini pia tutakuwa na mtu mmoja engineer kwa ajili ya kupokea mali zinazotoka huku na kuhakikisha kwamba shughuli zinakamilika pale.
11 yuko dada Lulu pale. Kwa hiyo anapokea majalo zinazokuja kutokea kati na kutoka namba 7 huku kwenda vizuri kwenda kule mbele kama kawaida.
Asante sana. Asante. Na hapa ndo sehemu ambapo sheria za kazi zinakutaka uwe Simba wakati huo huo uwe Yanga kwa namna moja au nyingine, kama unavyoweza kuniona juu Simba, chini Yanga. E bwana babu, mambo vipi?
Niko vizuri kama ambavyo asubuhi tumeanzia kule Muhimbili, sasa tuko kwenye daraja hapa na hapa tuko daraja ambalo tuunganisha hapa, ukienda kule nyuma kule ni Aga Khan, ukinyosha kule unakwenda Ikulu.
Yeah.
Afu huku unatoka mitaa ile ya mitaa nyumbani ambapo mimi nimekulia Oyster Bay.
Hatari sana.
Bwana Tupa kuna wachezaji wawili umewasahau. Kuna Nkundineza pamoja na Muta.
Nkundineza.
Asante.
Nadhani Nkundineza ndo atakuwa ndo yule
Hawa watakuwa
Namba
kiungo
wanasaidiana na center forward.
9 bwana.
namba 9 ambaye anakuwa anafanya nini?
Mshambuliaji.
Tutakuwa na namba 10 inside 10 Kundineza. Alafu tutakuwa na mtu mmoja anaitwa Muta, yeye kazi yake akae kwenye benchi la ufundi kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa sana.
Fundi anagawa.
Alafu kuna washangiliaji wako pembeni hapo.
Washangiliaji wako pembeni kibao.
Kwa hiyo tuko watangazaji watatu na injinia mwongozaji.
Hawakosekani washangiliaji kama kawaida.
Tuna engineer wetu hapa. Unaona bwana. Unaona bwana. Yeah.
Jambo Tanzania.
Sawa.
Tanzanite Bridge.
Yeah, si mchezo.
Fundi ni kwamba kitaalam official name ya hii mpaka sasa inafahamika kama New Selander Bridge.
Sawa sawa.
Bado halijaanza kufahamika kitaalam kama Tanzanite kwa sababu ilikuwa ni ombi kwa wenzetu kwamba ambao tunashirikiana nao kwamba tunaomba ili daraja tulitambue kama Tanzanite, lakini bado haijawa official. Kwa hiyo mpaka sasa ilipendekezwa.
Ilikuwa ni pendekezo.
Kwa hiyo mpaka sasa tunalitambua kama New Selander Bridge mpaka hapo wenzetu watakapokubaliana nasi pale daraja litakapokamilika.
New.
New Selander Bridge.
New au new?
New.
Unajua kuna ile new colonialism.
Namna
Ukoloni mambo leo.
nani, si namna tu unavyotaja.
Bwana wewe usitukumbushe
Ukisoma nani hapo KB unaweza ukataja ulivyotaja.
New.
new.
Ukisoma tuliposoma wataalamu sisi tunasema new.
New, okay.
Kuna namna fulani.
Ndio zile wenzetu tulikuwa tunasema Made in China.
Made in China.
Umeona.
Made in China.
Bwana Sam, kuna kitu kimoja nimependa na Kija na PJ katika maelezo ya mtaalam pale alikuwa anatubrief namna ambavyo utaratibu upo, lakini nilipenda namna ambavyo alikuwa anaelezea barabara ambazo zinaingia huku. Wenyewe wanaziita kitaalam approach road.
Yes.
Ni zile barabara ambazo zinakuongoza zenyewe zinakupelekea kuja kwenye daraja hili la New Selander Bridge, ndio ambazo wamezitaja zinaanzia eneo la Nimri pale, zinakuja mpaka Aga Khan, lakini pia kwa upande mwingine zinaanzia kama ukiwa unatokea huku Pam zina, yes.
Nimri inakuja mpaka Aga Khan kwenye roundabout. Unaelekea Aga Khan Hospital, unaenda kutokezea kule NHC House.
Yes.
Alafu kuanzia hapa hapa unarudi tena kwenye roundabout hapa inakuongoza kuelekea kwa Mzee Mkapa, lakini kuna barabara ile ya kati.
Yes. Kwa Mzee Mkapa.
Inakwenda Kufuturu.
Yes.
Achana hii ya kulia, kuna ile ambayo inanyoosha kuelekea Selander Bridge, Old Selander Bridge.
Yes. Yes.
Yeah.
Alafu ndo unakuja nyingine unakuja huku. Ni mradi fulani ambao ukiutazama ama tukikusogezea kama hivi ndio unaweza kuona ni kitu kikubwa kiasi gani. I say kwa sisi ambao tuko hapa unaona kuna vitu tofauti tofauti. Kwanza naona hapa speed ni 120.
Naona spidi 120.
Baadaye nadhani wataweka nani, lakini wataweka mistari ile.
Unaona traffic? Mirefu.
Wale watu huku Hawakosi wale hawakosekana, watakuja
Waje kufanya sasa.
Waje kupiga mabao.
kuzuia magari.
Hamna huko hawezi kuja.
Kuzuia magari asitembee spidi akagonga mavyuma yakaenda baharini.
Huko hamna, huko inabidi.
Mimi nadhani tuanze na Lulu au Nkundineza.
Tuanze na hiyo tukaribishe kwanza.
Tuanze na wenyewe TANROADS kwanza.
Si ndio?
Ehe.
Alafu ndo
Baada ya aje kubalance.
Waje kwa sababu TANROADS ndio wenyeji wetu.
Basi ndugu yetu Mwaya au Leila, mmoja wapo waje watukaribishe.
sawa sawa. Tuanze na
Watupe neno la ukaribisho.
ya kwa namna mwanafamilia wa Clouds 360, kwa namna nilivyotambulisha, huyu ndo center forward, yani kama Didier Drogba, namna unavyoweza kuona ana uwezo wa kushuka chini akachukua mpira, unaona bwana, akaenda akafunga mwenyewe au akaweka kwa wenzake kina Kulibali na wengineo wengi sana.
Kama ulivyomtambulisha Mr. Mwaya ndio center forward.
Tuna
Sijajua mimi ni mfupi sana au mwana ni mrefu.
mwana ni mrefu, si unaona hata mimi mimi kwetu nimepotea, lakini mkubwa hapa unaona ninavyomtazama jamaa amepotea zaidi.
A na B yote sawa.
Karibu sana brother.
Asante sana. Kama ulivyosema, mimi nachukua chini napeleka juu.
Asante.
Kwanza niwakaribishe sana timu nzima ya 360 kutoka Clouds FM. Karibuni sana kwenye
Clouds TV.
Clouds TV. Karibu sana kwenye daraja jipya la Salenda. Hapa tuliko ndo mwanzo wa daraja kama unavyoona, na sisi tunawakaribisha sana. Tunajua Watanzania wataona hatua ambayo tumefikia. Vinginevyo watu wanaona tu, wanasikia asilimia 91, wajui hawajaona, wanaona pembeni. Wako ambao wanaamini kwamba lile daraja la muda ndio daraja lenyewe limekamilika. Kwa hiyo naamini leo kwa vile tutakuwa mubashara, basi mtapata kujifunza na kujua mambo mengi sana. Kama ambavyo ulitambulisha, tunao wenzetu ambao wenyewe ni wanakuwepo hapa siku zote kwa niaba ya client ambaye ni TANROADS. Basi mengi tutajifunza na niwakaribishe sana. Karibuni sana darajani.
Asante sana. Baada ya ukaribisho huo kama ambavyo umeweza kusikia, sasa tungempata
Tumpate engineer Nkundineza.
ili sasa tuende naye, si ndio bwana?
Nkundineza. Alafu baadaye tunamalizia na mwenyewe.
Sawa, tunaruhusiwa sawa, to move, hakuna shida. Wakati huo nikukumbushe tu kwamba ukiwa umezoea kukutana na barabara ama madaraja ya kawaida, katika daraja hili jipya la Salenda hapa unakutana na vitu viwili. Kwanza unakutana na daraja la kawaida, lakini pia unakutana na mandhari ya bahari, kitu ambacho watu huwa wanasafiri ama huwa wanachukua likizo kwenda kukitazama na kutulia nacho kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni sehemu ya utalii ama sehemu ya wenyewe wanasema relaxation, kutulia. Engineer, karibu sana.
Asante, nakushukuru sana.
Habari ya kazi?
Kazi ni nzuri kabisa.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam. Tupo wanafamilia wa Clouds 360 walikuwa wanasikia ama kutazama tu namna ambavyo daraja hili jipya limekuwa likiendelea ujenzi wake kwa namna moja au nyingine. Tunaomba sasa kutoka kwako tupate baraka zako na maelezo kwamba mpaka sasa labda tumefikia wapi na hiki wanachokiona ni nini na kinachokuja ni nini. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Hapa tuko kwenye daraja tumesimama, lakini ni kwamba huu mradi unaanzia na barabara unganishi ambazo zinatoka pale Obama Road alafu inaingia Kenyatta Road baada ya daraja. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na mradi huu na tumefikia pazuri kwa sababu tuko kwenye asilimia 91.5 ya kukamilisha kazi yetu. Kwa hiyo sasa hivi tumemaliza sehemu kubwa, tuko kwenye kama finishing kama mnavyoona. Mnaona hapa kuna sehemu ya watembea kwa mguu ushoto na kulia wa barabara, na katikati ni barabara yenyewe ambayo ina nafasi nne za magari kupita, magari mawili upande mmoja na magari mawili upande mwingine. Kwa hiyo tuko vizuri, mradi unakaribia kukamilika na tunategemea utakamilika ifikapo Disemba 2021. Na nikukumbushe tu kwamba huu mradi ulianza Oktoba tarehe 14 mwaka 2018. Kwa hiyo kazi ni nzuri, tunakamilisha kwa muda na tuko mbele kuliko tulivyopanga kwa asilimia.
Sawa sawa.
Na taratibu za labda pengine ningependa kujua tu Mr. Ndikuneza kwamba title yako wewe ni kama nani kwanza? Tuanzie hapo kwa sababu kuna maswali kidogo nataka nikuulize. Katika mradi mshauri
Mimi naitwa Samson Kundineza, Na title yangu ni team leader
Team leader.
hasa wataalamu wa Tanzania.
Okay. Okay, wataalamu wa Tanzania, lakini mnashirikiana na mtaalamu mwingine kutoka nje ambaye ni kutoka taifa gani? Japan, China?
Ya, mtaalamu mwingine anaitwa Yushin Consulting Engineering na yeye anatoka Korea, nchi ya Korea.
Okay, hao ni consultants.
Ndio.
Mkandarasi mwenyewe.
Mkandarasi mwenyewe pia anaitwa GS Engineering, naye pia anatoka Korea.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na pengine unaweza ukatupa tu siri mojawapo, kwa nini tunakamilisha mradi huu kabla ya wakati? Vitu gani ambavyo pengine vimekuwa ni siri ya mafanikio? Kwa sababu tumekuwa tukiona miradi mingi inapewa muda kwamba ni muda pengine wa miezi 36, lakini shughuli za ujenzi zinakwenda taratibu, hatujui changamoto ni zipi, lakini unaona mradi huu umeongezwa muda, au pengine hata hawasemi, unashangaa miezi 36 imekwenda mpaka miezi 48. Siri yenu ya urembo ni nini hasa mpaka kufanikisha shughuli za haraka haraka, kabla kwenda katika masuala ya kitaalamu zaidi?
Siri yetu ni juhudi katika kazi. Kama tulivyopanga tangu tunaanza mradi, tumekuwa tukienda hatua kwa hatua kwa kuhakikisha kwamba hatupotezi muda. Lakini kitu kingine ni kwamba tumekuwa tukifanya kazi kwa masaa 24, yaani mchana na usiku. Kwa hiyo kazi imekwenda kwa spidi sana. Lakini kitu kingine pia imekuwa ikipatikana fedha ya kutekeleza mradi bila tatizo lolote. Hayo ndiyo mafanikio, ni siri yake ya kwenda kwa spidi sana. Ni kweli kwamba kulikuwa na matatizo ya corona na kulikuwa na kuchelewesha kidogo, kwa sababu wataalamu wengi kutoka nje walienda nyumbani kwao na corona ikawakuta huko huko. Kwa hiyo tumeongeza kama siku chache, kama siku 34 ili mradi kukompensate ule muda ambao ulipotea wakati wa corona.
Okay.
Lakini hata hivyo wakati wa corona tulikuwa kazini, hatukulala.
Kwa hiyo ni mchana na usiku kazi inafanyika.
Asante. Mchana na usiku, muda wote.
Asante sana. 360 sera yetu ni mpira pasi. Na sasa ningependa Kija Yunus, Sam Nathaniel Sasali, lakini pia dada yetu Lulu ambaye ni bingwa kabisa wa masuala haya ya kiufundi na vitu kama hivyo, mjongee kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili.
Mimi kwa ufupi sana nataka nimuelezee Lulu, alafu niwapishe hawa wazee.
Asante. Wewe sasa.
Nimuelezee kwa ufupi Lulu ninavyomfahamu.
Haya.
Mrembo hapa anaitwa, naelezea watazamaji.
Unatuelezea sisi sasa.
Haya.
Mrembo hapa anaitwa Lulu Dunia. Yeye ndiye mhandisi wa daraja hili. Yaani kitu ambacho mtazamaji hajui na kinaweza kumshangaza leo atafahamu. Kwa umri wake ukimtazama hata miaka 40 hana, lakini yeye ndio msimamizi mkuu wa hili daraja. Na analifahamu hili daraja nje ndani. Yaani ujenzi wa hili daraja kila kitu yeye ndo ambaye anasimamia na anafahamu kama engineer. Anafahamu chochote unachotaka kumuuliza. Hata ukimuuliza kuhusu mchanga huu uliotengenezwa hapa, simenti, msumari, ukimuuliza ile nguzo ndefu zaidi kwenye hili daraja ina kazi gani, yeye atakuwa anafahamu. Kwa hiyo naomba, na kama jina lake linavyosema anaitwa Lulu Dunia, ni binti wa Kitanzania, sio mama, binti wa Kitanzania ndiye ambaye anafanya shughuli hii. Naomba nimpe pasi Sam Sasali pamoja na PJ ili wazungumze na Lulu. Na acha yani nyie uwanja wa kwenu.
Babu,
Kama mlivyoona Lulu ni engineer.
Tunakwenda kitaalamu zaidi.
unajua Lulu alikuwa mwanafunzi wa aina gani?
Wataalamu. Huyu alikuwa ni wale ambao yani hasomi sana. Yani yeye hasomi sana lakini anafaulu tu.
Huyu alikuwa ni wale ambao akirudi kutoka shule likizo, akifika nyumbani pale, yani amejiachia, anaingia sebuleni, anasalimia, anaulizwa, Lulu umerudi? Nimerudi baba. Vipi shule? Safi, lakini safari hii kama haikuwa sawa, nimepata A ya hesabu lakini ya 95. Baba wewe ni engineer TANESCO. Hem, tukae tuangalie hii. Mimi sija nani, mwalimu aje nidhurumu hapa. Kuna hii ilibidi nipige 100. Unaona bwana, lakini tofauti na wale watoto ambao akirudi kwanza anajificha ficha. Akitokea amekutana na baba yake, bwana ujambo Elia, watu wamefeli. Sasa umefeli vipi? Hebu subiri tukuulize sisi. Sawa, muendelea.
Karibu Sam.
Sasa mtuache. Wenye kazi yetu hapa. Pamoja na kusifiwa na kuelezea habari ya, lakini hongera sana.
Habari. Asante.
Nakumbuka mwamba tulienda Busisi tukakutana na mwanadada engineer.
Simkumbuki jina, lakini naye alikuwa tena yule alikuwa ni chini kidogo umri wa Lulu.
Lakini tumeona malkia nguvu mkiwa mna kwamba mnaweza, mnaonesha na mnaweza.
Ya kabisa.
How do you feel? Unajisikiaje?
Na najisikia vizuri, unajua kupata fursa kama hii ya kushiriki kwenye mradi wa aina hii, na kama mnavyojua kwa Tanzania hii miradi ni michache, na ukiwa kama mwanamke ukapewa nafasi ukaaminiwa, ni kwa kweli unajisikia vizuri sana, na pia hii inasaidia pia kumotivate wenzetu wengine wanawake, mabinti ambao wako kwenye tasnia hii.
Yeah, yes. Ndio.
Yeah.
Taaluma hii uliipata wapi pengine, katika vyuo vya Tanzania au nje ya Tanzania?
Nimesoma hapa hapa Tanzania na degree yangu nimefanya hapa hapa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha uhandisi. Ndio. Kwa hiyo
Na pengine huu ndio mradi wako wa kwanza kabisa kuanza kutumikia au ulianza kidogo kidogo?
nilimaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2010 na hapo nikapata fursa ya kufanya kwenye kampuni ya wahandisi ya washauri. Nilifanya pale mambo ya design kwa takriban miaka 6, lakini pia nilikuwa na miradi tofauti tofauti ya kufanya katika ile ofisi. Na baada ya hapo, wakati niko Unitec, nilipata pia fursa ya kupelekwa katika mradi wa daraja la Kigamboni.
Okay.
Kwa hiyo nilishiriki pia kwenye mradi wa daraja ambalo sasa hivi tunaita daraja la Nyerere pale, na baada ya hapo nilipata fursa pia ya kujiendeleza kimasomo. Nilisoma masters degree ya pili, na baada ya kumaliza nikapata fursa pia ya kufanya kwenye mradi huu. Kwa hiyo miradi ya aina hii, huu ni mradi wa pili kwa Tanzania.
Kidogo na uzoefu nao baada ya Kigamboni.
Ndio.
Technically ni kama kilomita ngapi kutoka kule? Ni K1 au nahitaji A1?
Hapa tunapaita A1 na mwisho wa daraja tunapaita A2.
A1 A1 sasa ni huku ni huku.
Hapa tulipo ni A1.
Hapo na A1.
Ndio.
Hapo ni A2.
A2.
Kilomita ngapi kutoka A1 mpaka A2?
Kwa kuzungumzia daraja kama daraja ni kilomita 1.03.
Ndio. Okay. Na muunganiko wa barabara na huku inakuwaje?
Ni kilomita 5.2. Kwa hiyo kutokea huku tunatokea Barack Obama kama mhandisi aliyopita alivyoelezea, karibia na ofisi ya mkemia mkuu, pale ndio kwa mradi unapoanzia na unakuja, mradi unaanzia kule, sio hapa.
Ndio. Hivi kumbe mradi unaanzia kule, sio hapa.
Hii ni kihandisi.
Kihandisi hiyo.
Hapa tuna kazi kuu mbili, ujenzi wa daraja na ujenzi wa barabara.
Okay. Okay.
Daraja lazima liwe na barabara unganishi. Kwa hiyo lazima, kwa sababu tusingeweza kujenga daraja kama daraja tu bila kuwa na barabara ambazo zinaunganisha watu kutoka hapa walipo kufikia katika eneo lingine.
Okay.
Kwa hiyo tuna barabara unganishi ambayo hii ni Barack Obama, ambayo inakuja sasa inaungana na hii sehemu ya barabara mpya, na ndo tunakutana sasa na daraja letu. Na ili daraja lenyewe tu lina kilomita 1.03 kama nilivyoelezea hapo awali, na litakutana na barabara pia nyingine. Kuna barabara mpya kidogo ambayo ina urefu wa kilomita 0.8 ambayo sasa inakutana na barabara ya Kenyatta ambayo nafikiri watu wengi wanaifahamu. Na ile barabara ya Kenyatta itaenda kukutana pale kwenye makutano ya Tore, na itaenda sasa kwa mradi kwa sasa itaenda mpaka Coco Beach na itaenda kuishia pale kama kilomita 100 hivi kutoka makutano ya Chole na Tore Road.
Kihandisi hapa najua kuna shughuli nyingine pia ilifanyika kuhusiana na haya maji.
Ndio.
Ilifanyikaje hapa?
Wakati wa ujenzi. Wakati tunajenga, kazi kubwa sana ambayo tulishughulika na maji ni wakati tunajenga msingi ambao kihandisi tunaita eneo la chini la daraja, substructure.
Liko baharini.
Kwa sababu msingi wote, na hapa kulikuwa kuna nguzo zinazoenda chini 254 na nguzo ndefu kabisa ya 254 na nguzo ndefu kabisa na urefu wa mita 64, ni ndefu kidogo.
Hizo ni nguzo 254.
Na wakati sasa tunajenga nguzo tulijenga platform juu, ambayo hiyo platform ilimwezesha mkandarasi kuweka mashine zake juu, na maeneo husika ya nguzo yalitambulika, na baada ya hapo ile mashine ikawa inafanya kazi kupitia juu. Lakini sasa maji yalikuja yanasumbuaga pale unapoendelea sasa kutoka kwenye nguzo kuja juu zaidi. Kwa hiyo wakati huo tulijenga kingo ambazo kitaalamu tunaita cofferdam.
Okay.
Hizo cofferdam kazi yake kubwa ni kuzuia maji. Kwa hiyo inajengwa cofferdam katikati ya sehemu ambayo tunataka kufanya kazi yetu, na yale maji yanatolewa nje yote, na yakishatolewa then mkandarasi anaendelea kufanya kazi mpaka anafika eneo la juu na zile cofferdam zote zinatolewa.
Sisi layman, watu wa kawaida kabisa, tulivyoona ile daraja la muda, si ndio mlikuwa mnatengeneza, tukajua kwanza mmetengeneza daraja finyu sana.
Shughuli imeisha.
Alafu daraja lenyewe kumbe limeshaisha. Tukaja kusikia kumbe ile ndio ngoma ilikuwa kwa ajili ya kusapoti hii hapa. Kwa nini ile ilianza kwanza?
Tulianza daraja la muda mahususi kabisa kwa ajili ya kumsaidia mkandarasi kuweza kusafirisha vifaa, rasilimali kwa ufupi, ambayo vifaa, watu na kila kitu ambacho kinahitajika kwenye mradi. Lakini kama nilivyokuelezea awali, hili daraja la muda pia ndo zile platform zetu zilijengwa kutoka kwenye hili. Kwa hiyo lilisaidia kwa ajili ya usafirishaji wa rasilimali, watu na vifaa na vitu vyote, lakini pia na ujenzi wa msingi wetu wote ulitumia hili daraja.
Na vitu. Aha, okay. Material yaliyotumika hapa kuna yaliyotoka nje.
Material muhimu, tuna material tofauti, lakini nazungumzia material yale muhimu mengi tumetoa hapa hapa Tanzania. Yaani nazungumzia mchanga, simenti, kokoto, zote zimetoka Tanzania, nondo zimetoka Tanzania. Ila kuna baadhi ya material ambayo sasa kwa Tanzania ilikuwa ni changamoto kupata. Kwa mfano kuna vitu tunaita chemicals zile ambazo tunaweka kwenye zege letu kwa ajili ya kuweza kusaidia maji ya chumvi yasiweze kuharibu hili zege, pia yale yalitoka nje. Na kuna baadhi ya vifaa, kwa mfano kwenye daraja kama hili kuna kitu kinaitwa bearings, zile bearings ambazo zinasaidia sasa kusapoti daraja na kuweza kulifanya lifanye kazi yake na uzito unapitia hapo, zile pia zilitoka nje. Kwa hiyo zile zote ambazo kwa kifupi zilikuwa zinapatikana Tanzania zilitoka hapa.
Lifespan ya daraja kama hili hapa ni miaka mingapi?
Ni miaka 120.
Eh? Kaka, utaosha kuzika 120 kuanzia
Sasa miaka 120 ni karne moja na miaka 20.
Ni miaka 120, lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda kunakuwa na maintenance plan. Kwa hiyo serikali husika uhai unakuwa unaongezwa kwa kufanyia maintenance.
uhai unaongezeka.
Kihandisi daraja hili mmeliweka kando kidogo ya nchi kavu. Kuna probability pengine daraja hili baadaye likawa liko nje ya bahari.
Hapana, hamna, haliwezi kuhama.
Eh?
Hapo lilipowekwa ndo hapo hapo.
Nikimaanisha kwamba pengine labda maji haya ambayo tunayaona upande huu wa kushoto na haya maji mengi ambayo kama tuseme deep sea, kwamba haya upande wa kushoto pengine baadaye yakawa hayapo kabisa.
Ndio.
Labda katika upembuzi yakinifu hilo liliangaliwaje?
Hilo liliangaliwa katika kazi yoyote inayofanyika ya daraja. Wakati wa upembuzi yakinifu lazima waangalie hivyo vitu. Lazima waangalie pia effect ya maji kwa miaka 50 ijayo na itaathiri vipi. Lakini kwa upembuzi yakinifu ambao umefanyika hapa, hiko kitu hakijaonekana, hakutokuwa na hiyo effect.
Kuna hizi nguzo ndefu sana hizi. Kuna ulazima wa hizi nguzo kuwepo?
Nguzo ndefu ni moja tu hapa, si ndio?
Eh?
Nguzo ndefu kuliko zote ni moja.
Nguzo kweli zipo, lakini nguzo ndefu ni moja.
Eh.
Yeah.
Kwanza nguzo kama ushapiga zina kazi gani hasa?
Eh.
Na ile ndefu, kwa nini imeweka kiherehere iko juu kuliko wenzake?
Kile kimoja. Sasa daraja la aina hili tunaliita ni cable stayed, au kwa hili hapa inaitwa extradosed cable stayed bridge.
Okay.
Na katika daraja lolote, madaraja mengine ya kawaida mnavyopita hamuoni hizi nguzo.
Ndio.
Kitaalamu wanaziita towers au pylon.
Okay.
Kwa daraja la aina hii lazima liwepo, kwa sababu zile nyaya unazoziona zimewekwa pale zina rangi nyeupe, zile ndo zinazobebe daraja. Kwa hiyo uzito unatoka kwenye hii sehemu tunayotembea tunaita deck, unaenda kwenye, unabebwa na zile cable.
Ndio.
Zile cable sasa zinasafirisha ule uzito kwenye nguzo. Zile nguzo zinapeleka ule uzito wote wa daraja kwenda chini kwenye msingi, kwa sababu uzito wa structure yoyote au mhimili wowote unabebwa kwenye msingi.
Kuna msingi.
Kwa hiyo unapeleka chini. Kwa hiyo hizi nguzo zimejengwa na hiyo ndo kazi yake, kushikilia zile cable ambazo cable sasa zinatoa uzito wa daraja zinapeleka kwenye nguzo na nguzo zinapeleka kwenda chini. Lakini pia kwa muonekano unavyoziona zinatofautiana. Ziko nguzo tano, huku ni mbili, kule mbili, ambazo zina urefu wa mita 15 kutoka usawa wa hili hapa tulipo.
Kwenda juu kutoka usawa baya kwa daraja, kutoka kwenye daraja juu
Hapa tulipo.
Eneo ambalo magari sasa yatapita kwenda juu ni mita 15 kwa hizi fupi, lakini ile ndefu kuliko zote ina urefu wa mita 40 kutoka pale.
kwenda juu 10.
Na hii ni kwa sababu tu ya muonekano umewekwa ili uwe mzuri, kwa sababu pale wa kuvutia ndio pale unapoona ile ulosema ni kiherere, ile pale tumeanza kuweka tunaita symbolic sculpture.
Wa kuvutia.
Kutakuwa na kitu tumekiweka pale kina muonekano wa mwenge na utakuwa unawaka taa.
Okay.
Kwa hiyo pia kama alivyoelezea mhandisi, hii pia itakuwa ni kama kivutio, itakuwa na muonekano mzuri sana wakati baada ya kukamilika, kwa sababu pale patakuwa panawaka taa.
Cha utalii.
Kwa hiyo mtu akipita majini ataona, atajiuliza hii ni kitu gani, akipita angani ataona, akipita barabarani ataona. Kwa hiyo pale ndio wameanza kuweka.
Okay. Kutoka chini kule mpaka kuja hapa tulipokuwa kwenye hii layer tuloko Msingi zile nguzo zimeenda na mita ngapi?
Msingi umeenda mita zaidi ya 60.
Chini.
Kwa msingi ya. Ni kwa sababu zile nguzo ndefu zinazoenda chini ni sehemu ya msingi. Umeenda mita 60 na ndogo kabisa ni mita 15.
Na pale chini wakati nguzo inakwenda kule chini mnaweka kitu kama hiki, deki kama hii kwanza.
Hapana.
Yaani floor kama hii kwanza, then ndo mnaweka nguzo au
Tunaweka nguzo kwanza, then inakuja floor ambayo tunaita kitako chake. Sasa kinakuja kinafunika kama kofia kushikilia ule msingi.
Ndio.
Na kwenye hizi nguzo kubwa kama unavyoona zilikuwa na nguzo zinazoenda chini 30 kila sehemu. Kwa hiyo msingi wake una nguzo 30 zilizoenda chini, na zile nguzo baadaye zikaja zikavishwa kitako juu ambacho ndio kimeshikilia zile nguzo sasa, ambacho sasa kile ndio kinachobeba uzito halisi kupeleka kwenye zile nguzo.
Ndio. Na kule chini ambako hivyo vitu vyote unasema mmeviweka, mmekutana na aina gani ya kwamba pengine ni mchanga, tope au kuna miamba?
Sasa kutokana na eneo lilivyo, sehemu hadi sehemu inatofautiana, na ukiangalia from technical point of view unaona kuna nguzo zina mita 15, kuna nguzo zina mita 60. Kwa hiyo aina ya udongo ndo inayomwezesha mhandisi kujua hapa nguzo yangu itaweza kuhimili uzito unaokuja au la. Kwa hiyo kuna sehemu kuna mchanga, kuna sehemu kuna haya mawe kama tunasema coral limestone za baharini, na kuna sehemu kuna udongo kabisa ule tunaita clay, ambao pia na kama hapa mnavyojua ni mto. Kwa hiyo eneo kubwa la udongo uliokuwa hapa pia sio mzuri. Kwa hiyo ndio maana nguzo zimeenda chini sana ili kuweza kuhimili uzito wa daraja.
Mto Msimbazi
Uzito wa tani ngapi gari za kwenda pita hapo?
Kutokana na standard zetu za Tanzania, uzito wa hapo utakuwa ni 60 ton.
Na tatizo
Ndio maximum, yeah.
moja kati ya sababu zilikuwa zimewekwa au zimetangazwa zimesemwa kuwepo kwa kudesigniwa kwa daraja hili, moja ni kupunguza traffic kwenda mjini ili watu wana muda mwingi wa kuutilize muda katika uzalishaji, kwa sababu tunaamini moja kati ya maeneo kuwa na foleni kubwa sana na kipande kile cha kutoka magari kutoka huku hapa, yes, Alasani Mwinyi, lakini hii itakuwa imerahisisha mno zoezi la foleni.
Ndio. Ndio kwenye Al Hassan Mwinyi.
Ni kweli ilikuwa pia ni sehemu ya ujenzi kwa mna design kitu cha mnafikia kitu cha namna hiyo
Kabisa, na hilo ndio lengo pia kuu la huu mradi, kwa sababu kutokana na upembuzi yakinifu ambao umefanyika, ulibaini kuwa, ambao ulifanyika mwaka 2017, ulibaini kuwa magari yanayopita kwenye daraja la zamani la Salenda ni takriban 52,000 kwa siku.
kwa siku?
52,000.
Yes, 52,000 kwa siku. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali ikabidi serikali ione umuhimu sasa wa kuongeza daraja hili kwa ajili ya kuweza kupunguza msongamano kwenye daraja la zamani.
From the mtazamo wa kitaalamu, mji wa Dar es Salaam unatanuka. Tunaona wakati wa zamani ile daraja Salenda acha ile new, ile ndio ilikuwa ndio kati ya madaraja tulikuwa tunayategemea.
Ndio.
Na mmezingatia ongezeko la population na ukuaji wa jiji la Dar es Salaam katika kujenga ile daraja?
Kabisa. Hiyo ni sababu nyingine, kwa sababu population ilionekana inakuwa kwa kasi, na kwa hiyo traffic kama pale ni 52,000 kwa mwaka 2017 kutokana na ukuaji wa population.
Okay.
Kwa hiyo ilionekana kwamba ikifika mwaka labda 2030 traffic inaweza ikafika hadi 82,000 kwa siku. Kwa hiyo ndio maana walizingatia hilo pia katika ujenzi wa hili daraja.
Na katika kujenga viko vitu ambavyo wakati mwingine vinakuaga katika ujenzi ni vinasisimua, kuna vingine vinakusikitisha. Pengine wakati mnajenga ulidondoka chini, ilitokea kwa mwingine, kuna wakati mwingine ulikuwa excited kwa kwamba siku ulikosa usingizi. Umekutana hizo moment katika ujenzi wa daraja hili?
Zinatokea kwa sababu kiubinadamu kuna vitu vyote haviwezi kwenda sawa kwa wakati mmoja, lakini vinaweza vikatokea vitu ambavyo vinakufanya kweli yani ukawaza hapa sasa itakuwaje, lakini hakukuwa na kitu kikubwa sana cha kutufanya tukose usingizi katika daraja hili.
Ndio.
Labda kipindi ambacho tunajenga msingi, mkandarasi kidogo alikutana na changamoto chini kutokana na eneo husika kulikuwa kuna kama mapango, kwa sababu ni coral limestone, ni mawe yale, kwa hiyo yana tabia ya kuweka kama uwazi. Kwa hiyo yale mapango yakafanya wakati wa ujenzi wa msingi ilikuwa ni changamoto, kwa sababu alikuwa akiweka maji au zege na maana linapotea linaenda kwenye mapango.
No.
Kwa hiyo hiyo ilitufanya kidogo tusimame na tuangalie jinsi gani tunaweza kutatua hilo tatizo.
Na mkaishinda hiyo changamoto.
Yeah, tulishinda na mkandarasi aliweza kuendelea mbele.
Pengine hili daraja hili ambalo tulipo sasa hivi hapa New Selander Bridge lina tofauti gani na daraja la Mwalimu Nyerere maeneo ya Kigamboni, na pengine ni la ngapi katika ukanda huu wa Afrika? Naweza tukazungumza hivyo kitaalamu pengine, lakini pia na jiografia, history inavyozungumza, records na vitu kama hivyo.
Kwa nature ya daraja, kama daraja hazina tofauti, zote tunasema ni cable stayed bridge, zinabebwa na kamba, lakini tofauti kubwa ya hili na la Mwalimu Nyerere ni kwamba kama unakumbuka vizuri muonekano wa lile, nguzo zake zimekaa katikati. Zimekaa katikati na zile cable zote zimekaa katikati, na urefu wa kule ni mkubwa kidogo kutoka nguzo moja mpaka nguzo nyingine.
Oh. Ah, yeah.
Kule ni mita 200 kutoka nguzo moja kubwa mpaka nguzo nyingine. Ile inaitwa two stayed cable bridge. Hii inaitwa extradosed cable bridge kwa sababu hii ina nguzo za pembeni, na kwa kitaalam madaraja ya aina hii ni yanaweza yakajengwa kutoka mita 100 mpaka 150, haizidi hapo, lakini lile kule ni lina upana mrefu zaidi kutoka nguzo moja hadi nyingine ni mita 200. Hii ni mita 125 kutoka nguzo moja na nguzo nyingine, lakini jinsi ya inavyofanya kazi zote ni sawa, kwamba uzito unatolewa kwenye sehemu tunayopita unaenda kwenye hizi cable au ni hizi kamba zinazobeba zinaenda kwenye nguzo inashusha chini. Na kwa ukubwa kwa wa Afrika, nilijaribu kuangalia, sijafanya research kubwa, lakini kwa hili kama likikamilika, litakuwa daraja la 4. Kigongo Busisi litakuwa la 3, lile la Mwanza, kwa urefu ya aina hii, lakini kwa sababu madaraja yanatofautiana ya aina hii ya cable stayed.
Kwa urefu. Ndio. Ndio. Wow.
Hapo niweke sawa kwa sababu yapo, kwa mfano kama hapa lipo la Mkapa, Mkapa Bridge ni kubwa kuliko la Kigamboni sababu ni mita 970, lakini ya aina hii ambayo inabebwa na kamba hili litakuwa la 4.
Ndio. Kwa maana hiyo ina maana hata ule ujenzi ambao unafanyika Mwanza, design yake ni kama hii pia.
Ni kama hii kabisa, ile ni typical kama hii hapa, ndio.
Ah, okay. Ah, okay.
Swali hili sio la kwako, ila limenijia labda namna gani. Kazi yako ni kujenga na ni kusimamia ujenzi.
Kazi yangu mimi ni kusimamia hapo.
Sasa lakini Mkapa kule, Mwalimu Nyerere kule ambako pia ulikuwepo kule, kule wanatoza, tunavuka, inarejesha pia gharama za ujenzi na faida tunapata huku. Ili wewe ulivyosikia tutetesi, hata kama sio la kwako, tutakuwa tunachangia au tutakuwa tuna kama lile pale tu yani.
Sio tetesi, ni tayari mtendaji mkuu alishawahi kujibu, alishaulizwa
Na swali.
Okay.
na halitokuwa linatozwa.
Hii
Hii litakuwa ni free.
Kwamba hii hapa tuko tunapiga slope.
Halina tozo.
okay, hamna namna, ngoja tukituma mambo ya kifundi kama ni hivyo ambayo tutakuwa tunahusiana
Kwa maana hiyo utakuwa na option ya kupita huku au kupita
au kule. Moja kati ya vitu ambavyo tunasema katika projects kubwa za namna hii ni viwanda vyetu kufaidika, mfano viwanda vya nondo, mbao, misumari, whatever whatever.
simenti.
Hizi zote ni vya local content au hivi tume
Vyote ni local. Tunasema ni major, nondo, cement, mchanga zote zinatoka Tanzania. Viwanda vyetu vya Tanzania.
mataa itakuwa yanaanzia kule au matata hapa au ni hapa?
Yanaanzia kule kama unavyoona zile tayari zimesha barabara ya Obama, ukienda Tore pia tayari taa zimeshawekwa na mkandarasi anaendelea na sehemu nyingine, na hapa pia kutakuwa na taa kwenye barabara yote.
Kuna kitu Samu ambacho tumekuwa tukikizungumza mapema. Tumeangalia sasa, umesema hii inaitwa A nini?
A1.
A1. Zungumzia zaidi kuhusiana na AY, A1,
A1 na A2.
A1 na A2, lakini A1 tumezungumzia pia muunganiko wa barabara. Obama Road, nyingine sijui inakwenda wapi, inakwenda inarudi Selander huko na vitu kama hivyo. Lakini A2 na kwenyewe tumeona kuna vitu vinatengenezwa. Kwa mfano ikiwa maeneo ya Coco Beach kuna mradi wa barabara unaendelea pale.
Ndio.
Ule unahusiana na huu?
Ndio, kama nilivyosema, nafikiri ni huo unaosema, sina uhakika ni wa sehemu gani, lakini unavyoona ile barabara ya Coco Tore Road yote ni mradi huo.
Ndio. Yes. Ambao kumbe ujumla wake ndio hizo kilomita 5.
Ni hizo kilomita 5 kwa upande wa barabara.
Ah, okay. Ah, okay.
Na zitakuwa ni barabara 4 kote.
Aha. Kwa hiyo ina maana ukipita Coco, ukija hapa, ukienda mpaka huko Ikulu Ikulu, project ni moja.
Una moja.
Ah, okay.
Barabara 4 na zitakuwa na njia pia za waenda kwa miguu kama mnavyoona.
Hebu tuangalie kina cha maji Samu huko.
Mnaweza nyinyi mkawa mmeconcentrate ndio na daraja hili, Lakini nyinyi hamwezi kushauri angalau lile kule wakalipimpo kidogo likawa lenyewe ili litakuwa limefunika sana lile la kule, angalau kutengeneza kuakisi ubora tuliokuwa nao, kwa sababu kuna kitu nikizungumza mara ya kwanza, namna ya kuunganisha utalii, kitu ambacho tumekiweka hapa pana mvuto namna gani vipi, lakini tunaangalia namna gani pia tukaongea na maboti yanaenda Zanzibar yakawa yanapita maeneo haya kidogo
Yeah. Watu wanachungulia kidogo,
Huwa yanapita hapa.
kuchungulia, yanapita hapa ili kuonesha, kupiga picha daraja yetu lilivyo.
wanapiga picha nini.
Sasa tunaamini watalii wanaenda Zanzibar, na wanapokuwa kwenda Zanzibar kuna vitu ambavyo kwao vinaweza vikawa ni sababu pia ya kuongeza utalii.
Yeah.
Sasa naona naona daraja hili talifunika sana lile la kule, lile walipige angalau rangi weke taa nini.
Naam. La kule. Sasa lile ili lilionekana kidogo na lenyewe kwamba ndio sawa lilipigania uhuru, walipimp. Kwa ushauri wangu mimi na uzuri mhandisi yupo hapa kwamba yatakayobaki baki huko mabaki mabaki.
Hamwezi kufanya lolote kule mkanyanyua nguzo mbili tatu.
Lolote pale mkatuwekea hata tunguzo tuwili tutatu na taataa kidogo juu pale kidogo angalau basi na sisi yaani tunaopita kule tusionekane washamba.
Hilo kwa kweli nikijibu nitakuwa ni kwa sababu naamini serikali itakuwa labda ina mpango wa kulifanyia kazi baada ya ili
Wa kule.
Okay.
kukamilika. Unajua kwa sasa likifungwa pale njia kubwa ya kwenda kufika mjini ni ile, lakini naamini serikali labda itakuwa ina mpango huo.
Au pengine litaingizwa katika makumbusho ya taifa.
Miaka kumi mingi sana. Miaka 10 iliyopita tulikuwa hatunaamini, mimi nikiwa mmoja wapo, hakuna entry nyingine ya kuelekea mjini miaka 10 iliyopita, kwa sababu nilikuwa naona huku kuna bahari, nikawa nawaza siku ya daraja pale likizima huu kuna entry nyingine haitakuwepo. Ghafla hii imeibuka, imetuthibitisha kwamba nothing is impossible, yote yanawezekana iwapo mambo tu yakiweka sawa. Kutengeneza daraja kama hizi hapa katika nchi ya Tanzania, kwa maana sasa wewe ushaanza kuwa mbobevu, daraja lile na hili mengine ukiangalia kwa tena changamoto nyingine kubwa sana. Unadhani ipo haja ya kutengeneza mengine kama haya kwa sababu tu aidha za kitalii ama kwa maana tu za kuleta kufungua mipaka mingine ya njia, kurahisisha watu kuelekea na shughuli zao zingine?
Labda ni kujibu tu Sam, mradi wowote unaofanyika wa aina kama hii lazima wafanye upembuzi yakinifu, kuwe na sababu.
Kwa na sababu
Kwa hiyo naamini kama kutakuwa na sababu na ikaonekana hili limezidiwa tena, basi serikali nafikiri itaona kuna haja ya kuongeza, kwa sababu hamna mradi unaofanyika bila upembuzi yakinifu kufanyika. Na unapofanya upembuzi yakinifu unaangalia vitu vingi sana. Yaani unaangalia huu mradi utatoa faida gani katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa kama hiyo haja itakuwepo basi itahitajika, lakini kama serikali itaona kutokana na hali iliyopo hakuna sababu, basi hakutakuwa na sababu. Lakini labda jibu langu ndo kama hivyo nilivyosema, kama itahitajika kutokana na upembuzi yakinifu basi wataweka.
Basi kwa mantiki hiyo ina maana kwamba tutegemee pengine siku zijazo kutokana na nyinyi wataalamu kuongezeka na kuongeza maarifa na vile na kama nyinyi ndugu zetu na uhitaji ukiwepo, kwamba tutegemee pengine siku moja tunaweza tukatoka hapa kwenda Mafia kisiwani au kutoka hapa kwenda Zanzibar kupitia madaraja kama haya
Na uhitaji ukiwepo, ya. Nafikiri inawezekana. Yeah.
expertise ambayo inapatikana kwenye hii ujenzi wa namna hii, nadhani sasa Lulu ulipofikia tunaweza tukakupeleka Namibia, tunaweza kupeleka wapi kusimamia miradi mikubwa namna hiyo, kusema tunahitaji watu ambao wamesimamia miradi hii tukaitoa na sisi unajua tunafikiria exportation kuwa tu kwenye bidhaa, baada ya kufikiria exportation ya utaalamu tuliokuwa nao.
ya utaalamu.
Tunaona namna ya kija anapamba kampuni kutoka nje, lakini je, hatuna uwezekano wa sisi tulipokuwa nao, nyinyi mnafahamiana wenyewe wahandisi kwamba bana sisi inaweza kafika level tukajiorganize tukapata tenda kama hii tukajenga daraja kama hili nchi nyingine. Is it possible?
Nafikiri inawezekana sana. Mimi siku zote naamini ni kujiamini, kwa sababu miradi yote kama engineer umepita katika zile njia zote za kihandisi na ukapata utaalam, najua kwenye miradi yoyote kunakuwa na changamoto, na changamoto huwa ndo hapo zinapopima pia uwezo, jinsi gani unatatua zile changamoto. Lakini kwa sababu miradi yote inakuwa na miongozo yake, unakuwa na mkataba, unakuwa na zile specification zote, wewe ni kuzisimamia zinafanyika vile inavyotakiwa. Wataalamu kuja sio kitu kibaya, wao wana uzoefu zaidi, especially vitu hivi ni vipya kwetu Tanzania, miradi ya aina hii. Kwa hiyo sio mbaya tukapata utaalamu kidogo kupitia kwao, lakini naamini kadri siku zinavyozidi kwenda na serikali inavyotupa hivi opportunity au fursa kufanya kwenye miradi hii, tunapata ujuzi mwingi zaidi kupitia wao, na naamini baada ya muda, sio tu kwenda nje, Hata hapa Tanzania tutakuwa na uwezo wa kufanya hivi vitu wenyewe, labda tu kwa wao kuwepo kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo badala labda ya serikali kuleta kampuni kama kampuni, inaweza ikaleta tu mtaalamu mmoja kwa ajili ya kusupport labda wale personnel wa Tanzania kwa in case kama kuna challenges ambazo labda kwa mradi unaweza ukawa mpya hatujawahi kufanya, lakini naamini tunaweza.
Kama mambo yatakwenda sawa, kama mambo yatakwenda yalivyopangwa, kama mambo yatakwenda tulivyo plan, lini patakuwa sawa hapa? Yaani patakuwa tusubiri tu tarehe Mheshimiwa Rais kufanya uzinduzi, lakini kwa maana technically kila kitu kiko sawa. Lini?
Kwa sasa tunatarajia mpaka mwezi wa 12 hapa kila kitu kinakuwa kimeshakamilika.
Mwaka huu.
Kwa mfano kama hapa tulipo sasa hivi tuko zaidi ya 91%, na kama unavyoona kuna ukipita daraja lile kule unaona kuna sehemu kama zinaenda zinakutana hivi. Ujenzi wake hapo ni kwamba tulianza kujenga kwa vipande kutoka kwenye nguzo kuja huku na kutoka kwenye nguzo kwenda kule. Kwa hiyo tumebakisha vipande vinne tu vya kuunga ili daraja liwe limekamilika.
Okay.
Na kwa mujibu wa mpango wa kazi mpaka Oktoba mkandarasi ametuhakikishia atakuwa ameshakamilisha. Na kama unavyojua sasa hivi tuko mbele kidogo kwa asilimia kama 2, na mkandarasi atakuwa ameshaunga vipande vyote.
Vipande.
Kwa hiyo zitakuwa zimebaki kazi ndogo ndogo kama unavyoona hizi, kuweka sehemu kingo kwa ajili ya magari na waenda kwa miguu, taa na kuweka lami kwenye hii eneo. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 12 kama ilivyopangwa, nafikiri tutakuwa tumekamilika kama kila kitu kitaenda sawa.
Christmas haitalika hapa hapo kabisa kila kitu. Kama kila kitu kinaenda sawa.
Kama ulivyosema, kama kila kitu kinaenda sawa, yeah, kwa sababu miradi ina changamoto pia.
Kama kila kitu kinaenda sawa. Yes, tunaamini tatokea, yes, hiyo ndio sawa.
Kuna kitu kinaweza kikatokea, yeah, lakini tunaamini hivyo.
Kitaalamu Engineer Lulu, daraja lote limekamilika sasa. Hiyo Disemba, kabla ya Mheshimiwa Rais au Waziri Mkuu au Makamu wa Rais kuja hapa kukata utepe cha sasa wananchi ruksa. Kuna device au kipimo cha mwisho kabisa ambacho huwa kinatumika kupima kwamba hili daraja sasa limekamilika kwa 100%.
Kukamilika kwa mfano kama barabarani lazima wapime, na kabla hatujamaliza mkandarasi lazima akabidhi vitu vyote na kila kitu kiangaliwe kama kiko sawa. Lakini kwa ujenzi wa aina hii huwa hatutesti, hatusubiri mwisho. Kila stage lazima tuangalie ubora na viwango kama vimefikia, kwa sababu kama nilivyowaambia tunafanya kwa kupitia miongozo.
Ni test.
Kwa hiyo hapa tulipofika, hii zege tayari imeshatestiwa. Kwa hiyo kama iko vibaya inajulikana, kama iko sawa inajulikana. Kwa hiyo kila stage ambayo mkandarasi anaenda inatestiwa, na kama kuna kitu ambacho kitahitaji kinatumika kadri tunavyoenda, lazima mwishoni mkandarasi atesti na akabidhi jinsi.
Na mna test pengine kwa kutumia macho au pengine vifaa vya kitaalamu kabisa.
Hapana, ni vifaa kabisa. Vifaa vya kitaalamu ndio.
Okay.
Sisi tukiwa tunakuja asubuhi kazini huwa tuna enjoy. Yaani unajua katika vitu tunavipenda ni kuongea, nini na nini, tukutana mtu kama wewe pia unaongea, tuna enjoy. Una enjoy kufanya haya madude, maana sisi mtazamo wetu kama hii kazi za kiume sana.
Sana sana. Na enjoy sana sana.
Una enjoy sana.
Kwa sababu pia naamini hii ni part ya jamii. Unajua kufanya kitu kwa ajili ya jamii, na engineering nafikiri imebeba vitu ambavyo viko kwenye jamii kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kufanya hapa na enjoy, yani sipati shida kabisa.
Nafikiri pia kuna swala la nguvu kazi sasa, sababu nguvu kazi yako kwa sehemu kubwa wewe kama mama au dada ni kwamba unaweza kuwa na familia pengine, sitaki kuyajua hayo sana, lakini nguvu kazi kubwa iko hapa. Maana ni kazi unajua kama alivyosema Sam, yani kama ni ya kiume kiume, japokuwa ubebi tofali wala nondo, lakini concentration yako inaonekana kabisa nguvu kubwa sana ya akili inatumika. Unagawaje muda wako?
Kitu kizuri ambaye kwenye engineering ni kweli unatakiwa ujifunze kubalance maisha yako ya familia na ya kazi.
Yani familia na huku.
Kwa hiyo kwenye kazi lazima uangalie, uprioritize nini kinatakiwa ili usiweze kufanya kazi ikachelewa. Kwa hiyo lazima hivyo vitu nizingatie pia, lakini pia kwenye familia kama itatokea nimezidiwa, nashukuru kwamba familia yangu inanielewa na na uwezo wa kufanya kazi huku kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo ni changamoto ndio, kuna muda, kwa sababu kama engineer alivyosema hapa tunafanya usiku na mchana, kuna muda unaweza ukawa labda kuna kazi ambayo inahitaji uwepo, kuna muda ambao kuna watu, kwa sababu hapa mnavyoniona siko mimi peke yangu, kuna tuko kama team na kazi kama hii tunafanya team. Kwa hiyo tuna maengineer, tuna mainspector ambao wako site muda wote. Kwa hiyo sio kwamba mimi nitakaa site masaa 24, hapana. Kwa sababu tuko kama team na Mtu anapokuwa site tunawasiliana, kuna changamoto tunawasiliana, tunafanyaje?
Sam, na wasiwasi sana. So, umejibu vizuri sana. Na wasiwasi sana na hili swali kama naweza kalijibu au pengine NEMC au wizara pengine ya masuala ya uvuvi na mambo ya bahari. Uvuvi utaendelea kweli kama kawaida hapa baada ya ile daraja kukamilika?
Yaani kama ulivyosema hilo swali ni gumu sana kwangu.
Nilikuwa najua changamoto ya kupitiliza muda wa kazi tunao madaktari. Kumbe hata maengineer wenyewe pia wanao.
Wanao?
Maana kama mwana daraja kule linaendelea na ujenzi, nyumbani unapigiwa tu simu. Bwana,
Ujenzi unaendelea huko.
mimi mke wangu huwa ananipigia simu, kuna mgonjwa amekuja sasa hivi mahututi, kwa hiyo tuanze kurudi tena kazini, kwa maana anasubiria tu pale chini parking, muda unapitiliza tu.
Tena visa hii si visa ya Schengen.
Ulikuwa na swali kwa Lulu?
Bana, nilikuwa na swali lakini kabla ya kuelekea swali, unajua kuna utaratibu ule wa tukiwa shule wanafunzi wana bwana hii mwalimu naye madude sasa mimi nitayakuta wapi haya kwenye maisha?
Nitakutana naye wapi?
Uongo utakutana nayo. Kwa sababu gani? Unajua kwa wanaosoma science kwa level ndogo tu kuna kitu kinaitwa machine. Machine is anything used to simplify work. Kitu chochote kinachotumika kurahisisha ya
Na definition ya form 1.
Sasa jamaa mbaya, anakumbuka form 1.
form 1, si ndio? Sasa mashine kuna aina mbili, kuna simple machine na complex ama compound. Simple machine ni mashine ambayo inaegemeo jitihada, mzigo, imeisha. Chepe lile ukishika ni simple machine, koleo ni simple machine. Complex machine ni mashine ambayo inahusisha simple machine zaidi ya mbili. Complex machine umeiona hiyo crane? Umeona hiyo mzigo uliobeba? Ile peke yake ni mashine. Kuna ndoano pale imebeba mzigo ambao kile ni kikalai, alafu kuna egemeo ambapo unaona pale kwenye zile kama kuna vitairi viwili kwenye zile kamba ni egemeo, alafu kuna jitihada ipo nyuma kwenye matofali huko. Umeona kama kuna kitu kinazunguka.
Pale Zoomlion.
Ile ngoma Zoomlion ndio ile, ndio jitihada inavuta mzigo. Lakini ukiachana na ile kuwa simple, kuna mashine nyingine katikati. Unaona bwana, kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hii ni complex machine, hivi vitu vipo. Turudi sasa kwenye jambo letu. Dada, kuna michezo inaitwa sailing, ile ya kuendesha viboti, kuendesha vinini vinini. Baada ya daraja letu jipya la Selander kukamilika, itaendelea ile au nayo
Hilo swali ametoka kuniuliza pia na nikamwambia nafikiri
Okay.
Kwa kweli hilo ni nje ya uwezo wake.
mamlaka
Yeye tumuulize nondo, misumari,
Okay.
mitofali hapa hii inakuwa tunaenda sawa. Kuna masuala mengine unaweza usielewe maana yake, afu ukauliza.
Yes.
Watu wangu wanakuwa na maswali ya papo kwa papo. Unaweza kushangaa tu, baba, hivi matobo haya kwa ajili ya nini? Afu ukuta nilikuwepo hapa sikuuliza. Hii ni kwa ajili ya daraja kupumua au ni kwa sababu ya nini?
Hapana, kwa sababu ya kupitisha maji.
Kupitisha maji.
Mvua inaponyesha ile eneo linakuwa linabeba maji kutokea upande wa huko, kwa hiyo maji yanapita kupitia hayo matobo, yatapita hapa, yataenda kwa drain upande wa pili, na ukiangalia vizuri kule kuna mabomba yameshuka kwenda chini. Kwa hiyo yale maji yote yanakuwa collected, kwa hiyo hatutegemei maji kutuama wakati wa mvua katika ile eneo.
Expansion joint mnavyotengeneza hapa, kuna mtanuko wa daraja kutokana na jua au kutokana na hali ya hewa. Kuna expansion joint kwenye haya madaraja
Hapa tulipo ni sehemu ya expansion joint.
hapa tulipo, tunasema expansion joint.
Hii sehemu ambayo imeachwa ni sehemu ambayo tutakuja kuweka expansion joint.
Okay.
Tuna expansion joint nne, kuna hapa, kuna pale mwanzoni A1 tutaweka kwa ajili ya kusaidia kama ulivyosema, wakati wa daraja linatumika, na hapa lilipo lina tabia ya kusinyaa na kutanuka. Kwa hiyo kile kitendo lazima expansion joint iwepo iweze kulisaidia. Kwa hiyo itawekwa pia.
Bana, asante sana Darutu kuzungumza leo, nimefurahi. Mmenipiga picha, maana kuna mambo ya kuondolea nuksi duniani ambapo unapiga picha na mtu ambaye anasimamia mambo makubwa.
Oh, piga piga.
Usogea hapa.
Karibuni tena.
Yasije ikawa kama yale ya mtu ambaye alisanifu soko la Kariakoo, alafu sasa sisi wenyewe hatumjui.
Sasa tumjui.
Maana hii ukishapiga unaweka ukutani.
Si naweka ukutani kwamba nikiwa na mtu hapa.
Kwamba huyu ndio msimamizi wa ile daraja mnapita pita siku zinalinga.
Mko vizuri?
Picha muhimu. Ya, tuko vizuri. Bwana babu, ushawahi kulala kwenye daladala?
Kulala kusinzia.
Kusinzia. Alafu ukapitishwa kituo?
Lulu, tunakushukuru sana.
Akupitiza haija kutokea.
Ila ushawahi kusinzia.
Kusinzia.
Sasa mimi nishawahi kusinzia afu nikapitishwa kituo. Kupitishwa kituo nikaamka na wenge. Kwa nini mmenipitisha? Mimi si nimewambia nashuka tanki bovu. Ina maana nyinyi hamjui vituo mna hii maana yake nini? Naambia mzee ulisinzia bwana. Sasa inawezekana mimi nilisinzia, lakini najua wewe ulikuwa macho, hebu nisaidie. Kile tunachokiona kule tunaambiwa kwamba ile sio daraja lenyewe. Kile ni njia ya kubebea daraja lenyewe. Ni kipi sasa hapa tulipo?
Hivi tumemuonyesha mtazamaji? Anaweza kusema huyu?
Wamesha wameonyesha.
Si ndio maana nasema mimi nilisinzia.
Yuko pembeni hapo Nyuma hivi vyuma tu hapo chini yake ndio kioo. Kwa mwanzoni ndio kulikuwa kinaonekana chenyewe ndio kama daraja.
Ah, okay. Ah, okay.
Kumbe ilikuwa ni sehemu kama platform kwa ajili ya kuweka vifaa kwa ajili ya ujenzi wa hapa tuliposimama.
Ah, sawa sawa. Basi sawa, naona kuna ndugu zetu huku, wananchi wa kawaida kabisa, tuzungumze nao.
Yes.
Mtindo wanu kidogo.
Eh bwana, mambo vipi?
Salama bwana.
Unakaa maeneo hapa jirani au Temeke?
Mimi nakaa Temeke. Ndio.
Ilikuwaje kuotea zali la namna hii hapa?
Ni fursa imetokea.
Wewe uliotea jani ilikuwaje? Ulitokaje home? Ulikurupuka au kuna anko alikustua au ilikuwaje ukajikuta upo kwenye mradi hapa?
Mimi baada ya kuona ujenzi unaendelea nikaja asubuhi hapa kwa sababu Mchina ana tabia kuchukua watu bila kuangalia kama una cheti, yeye anaangalia kazi. Kwa hivyo nilivyoingia humu ndani ndo tukapata kazi.
Bwana. Na ilikuwaje?
Mi yani hivyo hivyo, yani nilikuja hapa nikapata kana nani naendelea nikakuta fresh tu.
Ukaotea ikatokea?
Nataka mafundi kando nimeingia nimepata.
Lakini si mnakuwa mnajua ufundi kidogo au inakuwaje?
Tunakuwa tunajua kwa sababu tumeanzia seti mbalimbali, hatujaanzia hapa. Kwa hiyo tunakuwa na uzoefu wa kufanya kazi na Wachina.
Okay. Mfano ukifika wewe kwa level ilipo, umekuwa hapa tangu ujenzi unaanza, umefika katikati hapo?
Mimi nimefika na kama miezi 8 hapa, sijaanza mwanzo kabisa.
Okay, miezi nane mingi. Miezi nane mingi.
Ndio.
Ukifika asubuhi hapa, mfano kama leo umefika asubuhi au wiki hii, ukifika unaanzia wapi majukumu yako sasa?
Au ukifika kwanza unaonana na bosi wako, mnaitwa majina, ndio nakupangia kazi.
Ndio. Okay. Kwa hiyo kama leo umeamka na kazi gani sasa?
Leo nimeamka na kazi ya kusafisha ukuta au sehemu ambako haujakaa sawa. Unaona, tuna level.
Mna level. Okay. Mkiwa mnafanya kazi za namna hii hizi za kupiga hizi za vibarua barua nini na nini, mwisho wa siku unasikia bado kuna mradi mwingine umetokea, waweza unaenda kujichanganya ama unakuwa namna gani vipi? Huwa mnapataje taarifa? Yaani huwa unautaje taarifa? Kwamba inabidi uzunguke ukiona anaanza kujenga unaenda, au kuna mwana anakuambia bwana tulikuwa naye uwanja daraja la Salenda pale, mwana anakustua sasa hivi tuko Mbagala, au inakuwaje?
Yaani hapa inatokea mara nyingi mwana tu anakustua au mwenyewe unajua bwana sehemu fulani, wakati upo kwenye mradi huu unasikia bwana sehemu fulani kuna kazi.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa unaenda kule hapo umeondoka na CV yako nzuri, ukifika kule kiulaini tu yani ndani.
Hizi mnaziandika kwenye CV kwamba nimeshika ujenzi huu, ujenzi huu, ujenzi huu, ujenzi huu, au huwa inakuwaje? Maana Mchina ndio anaweza kukuchukua, lakini hatuwezi kujua kwa mbele ya safari bwanangu. Ikatokea bwana siku akasema wale walioshiriki ujenzi wa daraja la New Selander Bridge tunawahitaji. Mimi nitathibitisha kwamba nyimbo huwa kuna namna mnakuwa mnahifadhi taarifa hizi mahali fulani.
Ndio, ukimaliza kazi hapa kuna cheti unapewa kule, certificate of service.
Hapo sasa. Hapo safi sana.
Kwa hiyo kule ofisini wanakupa. Kwa hiyo ukiwa na kile popote pale unaenda kinathibitisha kwamba umefanya kazi sehemu fulani.
Okay. Okay. Mwanaume ni kuchakalika, mwanaume ni kupambana mwanangu. Na sisi tunapingana sana wanaume ambao wanakaa majumbani, wanashinda kuwasha TV tu na wengine wanategemea hela za wake zao. Nyinyi tunajua mkishatoka kupambana hapa mmepigwa na vumbi, mkirudi nyumbani mnapokelewa kama mabebi, mmetoka kupambana kwa ajili ya maisha. Huwa mnajisikiaje mkirudi nyumbani kitaa kule mnaonekana ni wanaume? Huwa mnajisikiaje?
Hapo tunajisikia fresh maana unarudi na kimfuko huku cha ndizi huku machungwa, unajua mtoto pale kwa baba kaja.
Anaukimbilia baba.
Maana mtoto kwanza anachoangalia mchele upo. Angalii baba sio ana kazi gani. Kwa hiyo ukitoka kupambana ni natakiwa wanaume tupambane kama hivi.
Mwana na ukirudi home vipi?
Fresh kama hivyo. Heshima ipo nini? Tunawashauri vijana hao wajitokeze, usikae kubweteka tu. Yaani fursa ikuti nyumbani. Ndio site kama hivi test zao unapata.
Bwana mchongo ni kwa mambo kama haya huwa yanatokeaga tu from nowhere, unashangaa kitu ta hiki hapa.
Samu. Sam.
Ebo.
Bwana mimi hapa nimekutana na shemeji yangu leo.
Shemeji yako tena?
Huyu engineer huyu namheshimu sana bwana. Bwana shemeji. Kwema bwana. Nimemuolea dada yake.
Kwa hiyo nika wala kina Gwajima mtu wa shemeji yake.
Bwana Ringo. Bwana Ringo shemeji yangu bwana.
Bwana.
Bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Mambo
Mambo ni poa, habari za kazi?
salama, karibu sana Salenda.
Habari za wizara?
Safi kabisa. Sisi actually mimi niko hapa kwanza kuseme kwa mpango maalum wa wizara. Mimi ni mtumishi wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo wizara iliibuni mpango maalum kwamba baadhi ya wataalamu washiriki kwenye huu mradi kusudi kupata ujuzi. Nimeshiriki kwenye mradi huu kwa takriban miaka 2.5 sasa. Kwa hiyo niko hapa, niko attached kwa consultant Yonshin ambaye yuko pamoja na Afrisa. Tumefanya kazi hii tangu mwanzo mpaka tumefikia hapa tulipo sasa hivi.
Kwa hiyo tangu mwanzo goma linaanza mpo hapa.
Tupo hapa kabisa na tunaelewa kila kitu kinachoendelea.
Hii uzoefu ambao unakuwa attached kwenu, mnapata experience ya namna hii, unadhani kwenye nchi yetu Tanzania tuna matumizi nao miaka ya baadaye huko?
Tuna matumizi makubwa sana. Nikwambie kitu kimoja. Ili daraja litakamilika, foreigners wataondoka. Sisi locals tutabaki, sisi wazawa. Ni kazi kwetu sasa kuhakikisha kwamba Tunaendelea na swala la maintenance kama inavyotakiwa. Vile vile kuna miradi mingine inakuja. Unajua hii mradi huu ni mkubwa sana na ni wa aina yake. Lakini sasa ujuzi tumeshaupata. Sasa ni kazi kubwa, kazi yetu kubwa iliyobaki ni kuchukua ujuzi tuliopata hapa kuweza kutranslate kwenye miradi mingine. Kuna kutoa maamuzi. Usione mafanikio ya mradi ni watu wengi pamoja na wizara na wizara ya fedha na nini, kutoa maamuzi sahihi kwa wakati, ikiwa ni kutoa pesa, kuajiri watu wataalam kama mnavyoona walivyoshiriki hapa. Kuna watu wengi sana wamefanya hizi kazi, na ni wakati sasa wa kuwa na listi yao na kuwatambua na kupata vyeti. Ndio, karibu.
Moja kati ya mambo ambayo Waafrika tunayo, si watu aminiani.
Ndio.
Yaani ukisikia bwana, jamani mtoto pale, yule mbongo mimi namjua analewaga tu pale ba, huwa tuangalii experience, utaalamu mtu aliokuwa nao katika kutimiza majukumu ma project makubwa makubwa.
Yeah. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Ukidhani kwamba hii experience unayoipata hapa inaweza kusaidia sisi wa Afrika, mfano wa Tanzania tunaongea na Dalulu pale, kwa maana kwamba nchi zingine wakahitaji experience ya kwetu, kwa maana wataalamu walioshiriki ile daraja la kwenu kule tunawahitaji huku kutusaidia kuungana na timu ya wataalamu wetu kushare experience namna gani, vipi hii vipi
Yeah. Sawa sawa. Waje. Inawezekana na bahati nzuri kazi tuliyofanya inaonekana. Chochote utakachouliza, wakitaka kujua kitu chochote, wakitaka kufanya reference yoyote, karibuni Selander muone. Tumeshiriki wazawa na tuko na tunaendelea kuwepo. Na wako wengi sana, sio mimi mwenyewe, wako wataalamu wengi mbalimbali wako kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo kimsingi kwanza tunaishukuru sana serikali kwa kutupa nafasi hii. Vile vile pamoja na experience tuliyopata, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Miradi yoyote mikubwa tupo tayari kushiriki, aidha katika level yoyote, katika site, katika ofisini kutoa maamuzi na vitu vya namna hiyo. Yeah.
mnapokuwa mnashiriki kwenye miradi mikubwa namna hii, involvement yenu iko kwa kiasi gani?
Yeah.
Unajua unaweza kuwa unafanya kazi na bosi, lakini kila kitu yeye anafanya yeye tu, anakufunika.
Unachungulia.
Yaani akuruhusu na ku experience moja mbili kwamba hebu chora afu nitakuja kukagua au fanya hivi, mimi nafanya nini? Involvement yenu ikoje kwenye miradi?
Involvement ya kwetu ni kama hivi, kwanza ulivyokuja sisi ndo tumekupokea.
Kweli.
Kwa hiyo umetuona physically hapa. Vile vile hii kazi iko hivi, katika kufanya hii kazi tumeunda timu. Kuna timu ya wataalamu wote kwa pamoja. Kwa hiyo kabla ya kufanya kazi yoyote, na ndio kitu tofauti kabisa na miradi mingine, wote mnakaa pamoja na kukubaliana kwamba tunafanya kitu gani. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na uelewa. Ndio maana unaona watu ni wengi, lakini hamna mtu anamuuliza mtu nifanye nini. Kwa sababu tumesha discuss, tumeshakubaliana. Kuna kitu kinaitwa method statement au kuna kitu kinaitwa value engineering. Mnakaa chini mnakubaliana kwa pamoja kwamba tunafanya nini, tunatumia resources gani, tunakwenda wapi, wapi tumekwama. Na mkikwama mnakaa tena wote chini pamoja mnakubaliana. Na isiwe tu kwenye masuala ya kitani, hata masuala ya kifedha na kila kitu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ushiriki wetu ni kuanzia, manake sisi tuko, mimi ni, kama nilivyokuambia nimekuwa attached kwa Yonshin na Afrisa. Afrisa ni local company, Yonshin ni wa Korea. Tunakaa wote mezani, tuna discuss wote kwa pamoja, kuna kitu chochote. Na bahati nzuri kama hapa utaona tuna dedicated team ya nani group ya Telegram inafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo chochote kinapotokea tunaarifiana kwamba jamani kuna kitu kinaendelea hivi. Kwa hiyo mara moja kuna mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano ni ya karibu mno. Hata kabla nyinyi tangu jana mlikuwa mnajua kwamba mnakuja na ilikuwa leo saa 3.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo yote tulikuwa tuna mawasiliano yapo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimeona kwenye miradi ambacho kikubwa inachotakiwa ni kuenhance mawasiliano mpaka kwa watu wa chini wote, kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bana, asante sana.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante sana.
Sasa karibu.
Involvement ya local katika miradi hii pia ipo, umesikia? Kwa maana involvement yao sio kwa maana ile unachungulia. Unamwona anafanya nini kwenye group, unaogopa kutuma hata emoji. Wanakwambia na group zao wanatuma message kama kuna issue inatokea. Communication is the best way. Upward, downward communication inatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanakwenda kila yanapoitwa leo. Utaalamu sio on ground. Utaalamu unaanzia kwenye fikra mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo kwa miaka ijayo kwenye miradi mingine tutawafikiria na nyinyi kuweza kushiriki
Ndio kitu ambacho mimi kwa siku ya leo nimezidi kujifunza, kwa sababu ukiangalia kwa mfano daraja la Mwalimu Nyerere, ukaja daraja hili hapa ambalo liko katika final touches, kuna lile daraja ambalo linajengwa kule Lake Victoria,
kwamba
Kigongo.
Kigongo Busisi. Ukiangalia na watu ambao tumekaa nao hapa tangu tumeanza nao interview, tangu tulipofika hapa, ukiangalia wote ni local content, yani wote ni wazao.
Local content.
Kwa hiyo unajifunza kwamba wenzetu ambao watakuja huko mbeleni, kama alivyokuwa amezungumzia engineer, nafikiri engineer Lula alizungumza na shemeji yangu Ringo amezungumza, ni kwamba watu ambao watakuja baada ya kizazi chetu hatutakuwa na haja tena kuimport utaalamu wa namna hii. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana kwamba tayari utaalamu tunao na pia nguvu kazi tunayo. Kwa Kwa maana hiyo ni kwamba hakutakuwa na haja tena ya kulingishiana kwamba daraja lile pale mpaka tumlete mtaalamu sijui kutoka Denmark sijui wapi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii yenyewe peke yake ni kwamba tulikuwa katika transition, lakini transition ya katika expertise ina maana kwamba baadaye sasa tutaanza kuangalia matunda ya wabunifu ambao walianzisha miradi kama hii na wakumbuke kwa namna gani. Maana tulikuwa tukisikia Mzee Mfugale apumzike kwa amani, ni moja kati ya hazina ambayo nafikiri hata mainjinia hapo watasupport kwamba kupitia kwake kuna watu walikuwa inspired, na ndio hao kina Lulu tuko nao hapa leo wanafanya vizuri. Kwa ina maana kwamba sasa hili ni somo pia kwa kizazi kingine ambacho kinakuja baada ya sisi.
Babu, mimi nina mambo mawili.
Moja.
Moja, kazi inakutanisha watu. Nimekutana na ndugu yangu ambaye ndugu yake nilimfanyia harusi nikiwa kama MC, James Turpa kule Kimara, yuko nyuma hapo. Lakini pili, nimekutana na dada yangu, ni moja hilo hilo la kwanza, ambaye nimekutana pia na dada yangu ambaye mdogo wake nimesoma naye darasani Mbezi Beach, dada Lulu engineer. Hilo la kwanza. La pili,
Anaunga ndugu.
Zote pasi hizi.
kuna siku wakati tupo Mbezi Beach, mwalimu alitupa karatasi nyeupe akatuambia kila mtu achore tembo. Watu tukachora tembo, lakini kuna mtu mmoja alichora doti. Mwalimu akasaisha, alipofika kwake akamwambia, wewe mbona nimekwambia uchore tembo? Akasema huyu tembo, sema wewe unamuona kwa mbali, kija leo tunamuona kwa mbali.
Karibu.
Mimi ni kaka yangu jamani.
Wewe umeanza sentensi na kakaangu. Sisi tumekukaribisha naye kuzungumza lolote, umeanza na kakaangu.
Kwa nini ananiona kwa mbali?
Defense.
Yaani anakuona wewe kwenye miradi ijayo ndio utakuwa msemaji wa miradi.
Ah, unanigomesha na Leila.
Yaani kwa mbali.
Sitaki ngombe na Leila. Okay, mimi ambacho nimejifunza kikubwa ni kwamba sasa hivi hakuna excuses kwamba lazima niende nchi gani sijui kusoma, familia yangu haina uwezo. Tumemsikia Lulu anasema yeye amesoma hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaonyesha ni kwa kiwango gani kwamba Tanzania inazidi kukua, kwamba hatuhitaji engineer kutoka, kwamba mimi nataka kuwa engineer lazima nikasome sijui nchi gani huko, nasoma hapa hapa nyumbani Tanzania. Lakini vile vile hii nimeichukua kwa maana ya mabinti wengine ambao ndo wako chini wanasoma sasa hivi, wanaweza kuwa inspired na Lulu, mtu ambaye anasimamia daraja hili ambalo linakuja kuleta historia nyingine Tanzania. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani ambavyo kama Pija alivyosema, kadri muda unavyokwenda, miaka 5 10 ijayo huko tunaweza kuwa tunaiongelea Tanzania nyingine kabisa.
Timu ya taifa imefanya jambo la kitaifa siku ya leo. Kama kawaida yupo Shagile, yuko Tamimu, yuko Kabwanga, na hapa tulivyokuwa wanne hivi tuko watangazaji watatu na msimamizi wa ujenzi
Yes.
Jambo jambo.
mmoja. Tuko
Tunasema sasa sasa
saa ya kwenda kwetu, sasa sasa saa ya kwenda kwetu. Kwa heri mwalimu, kwa heri, tutaonana kesho.
Kwaheri mwalimu, kwaheri. Tutaonana kesho.